Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Wa Yanga Africa, kuna taarifa kwamba mchezaji wenu Carlinhos ameondoka kwao, amevunja mkataba. Labda wewe hilo swala unalichukuliaje?
Kwanza labda niseme kwamba mimi kama kigelegele, kama mimi ikiwa kama shabiki wa Yanga Africans, naipenda kweli timu yangu, miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa msimu huu, Carlinhos ni mmoja wa wachezaji wazuri wa wale ambao wamesajiliwa kwenye klabu yangu ya Yanga Africans.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu ukija kuniambia kwamba tena aondoke, inakuwa yani inaleta mkanganyiko kwanza, yani hata inatuchanganya sisi mashabiki, kwa sababu sisi kwanza mashabiki ndio mabosi wa klabu. Unaona, leo hii yakienda mapicha mapicha kama haya, je, kesho nitakuwa na imani na wachezaji watakaosajiliwa tena? Zile juhudi, zile upendo ule tulioenda kuwapokea wachezaji, kumpokea huyo Carlinhos mwenyewe airport, tukatamba tukavimba mji ukazizima, tukaandika rekodi. Leo hii utuambie kwamba mchezaji huyo aondoke, mimi kiukweli ingekuwa labda kiwango chake kwamba kingekuwa hakijaturidhisha, ila sisi kwa upande wa mashabiki, sisi kama sisi au mimi niseme, mimi Carlinhos mimi namuelewa Carlinhos, mimi namwamini, isipokuwa tu ligi ya kwetu yani ina mikiki mikiki na nguvu nyingi sana, unaona.
Ndio.
Kwa mfano kwa kutana sana mechi kama za Prison vile, wazee mguu wa shingo mguu wa roho kweli, lakini kutokana na yeye angeendelea kuwepo katika ligi yetu, na maana anaenda anaizoea ile mikiki mikiki, anajua anacheza vipi. Kwani Carlinhos tunamuona hata akiwa anacheza uwanjani, mpira umekuja hakai na mpira, ina maana hata mwenyewe anajua.
Ndio.
Kwa hiyo yule ni akili nyingi sana, ana akili nyingi sana na mpira anaujua, na uchezaji wake ni wa professional players, unaona. Isipokuwa ndio hivyo, kwa labda kwa kuwa sisi tunasikiaga tu mchezaji mzuri labda ni yule anaye afunge tu magoli tayari, akishafunga goli hata kama hajui kupiga pana, hajui kufanyaje, tunaona ni mzuri. Lakini uwepo wa Carlinhos uwanjani tulikuwa tunaona akiwepo tu anaweza akaamua matokeo, pasi zake, uchezaji wake, itakuwa ni fedheha kubwa sana, na hata sisi Yanga Afrika tutakuwa nasema labda tutapata aibu, yani ni aibu
Kama akiondoka kweli.
kama kweli akiondoka, yani ni aibu kwanza, yani sijui hata sura yangu mimi nitaiweka wapi kwa upande wa pili hao, juhudi zote zile, upendo wote ule tuliouonyesha airport kwenda kuwapokea kwa nderemo, nalala mpaka chini, napiga vile karibu welcome ile Carlinhos, alafu leo hii itakuwa ni ngumu, yani kwa kweli itakuwa tumekosewa sana na itavunja moyo mashabiki, kwa sababu mtu akishaona kesho utamsajili fulani, basi tutakuwa tuna imani yale, labda sijui leo atakuwepo, sijui kama ataondoka lini. Inabidi na ifikie stage na sisi klabu yetu tuwe na uvumilivu na wachezaji ambao tunaona ni wazuri. Mbona kama tuliweza kumvumilia haya, labda Nchimbi tumemvumilia, ingawa tulimsajili kweli tukiwa tunategemea atupe kile hitaji ambacho tulikuwa tunalihitaji, unaona, lakini haijakidhi, lakini bado tuko naye. Leo niambie Carlinhos aondoke, itakuwa yani sidhani kwa kweli, yani naomba tu lisitokee hilo, ila kama ikitokea bado mimi nitabaki kuwa kama shabiki tu na maamuzi, siwezi kuwa na maamuzi au mamlaka yoyote katika klabu yangu. Kwa hiyo utakavyopelekwa hivyo hivyo, twende hivyo hivyo, naona kwa kweli, yani tuna mengi ya kuongea. Kwa mfano hata ukija kwenye swala lile la mchezaji kina Morrison, naona kipindi hicho tukiwa tunajimwambafai tunahudhuria kwenye zile sakata lake, kila siku tuko kwenye ofisi za pale TFF, mwisho wa siku mtu anatambulishwa kwa mbwembwe, kwa yani nala yani anamtambulisha mtu, anamwita, anamfunga mara viatu, sijui na mtu anashika maiki anajimwambafai kabisa, sijui Hiyo sijui ndio chuo cha mpira sasa tayari katufedhehesha tukadhaulika, hapo na hili litokee tena, tutaweka sura zetu, tutasema nini mbele ya mashabiki au wenzetu?
Ndio.
Kwa sababu bwana, mimi nikwambia Tanzania, labda Afrika Mashariki na Kati au hata yaani tuseme tu kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, niseme ni kwamba yani dabi yetu ya Yanga na hao wenzetu ndio timu ambazo yani zina nguvu sana katika ukanda huu. Sasa yanapotokea mambo ya ajabu ajabu, yani tunaumia.
Pole sana, pole.
Ninaomba tu yani basi tujaribu, yani tuheshimiwe tu mashabiki, tuheshimiwe na sisi tunaumia, tunateseka.
Pole sana, pole sana, pole. Aya,
Tutapigaje vigelegele? Tutampigia nani vigelegele?
ndio.
Ndio matokeo yake wewe mtu unataka kujimwamba pai, mtu anakwambia hey, vipi wewe? Haya, mara mtu anakwambia fulani ataondoka, si nini, si nani, anakuja huku, si haya. Ukianza kupitia matukio, mwisho mtu unakosa nguvu, sasa unasema labda kweli, labda kweli.
Kwa hiyo unahisi Carlinhos anaenda Simba?
Sina maana hiyo, yaani sihisi chochote, ila mimi nachokisema ni kwamba yani tujaribu yani kuheshimiwa basi na sisi mashabiki, kile tunachokisapoti ni kwamba mashabiki, sio kwamba tu watu wanakosa labda kazi za kufanya, kazi wanazo, na ila kwa sababu wanaipenda klabu yao wanaenda uwanjani kwa hali yoyote ile, katika mapito magumu, mapito mema, kipindi, kwa sababu kuna kipindi cha mpito na mambo yanakuwa, kuna kipindi mambo yanakuwa mazuri au mambo baadaye mambo yanakuwa magumu.
Ndio. Magumu.
Sio kwamba tu upende tu kwenye raha tu, ikiwa shida. Sasa sio basi kupitia hiyo kauli basi ndio sisi yani hiyo shida tu, shida shida tu, yani kila siku shida shida tu. Sio hivyo. Naona hakuna nafsi inayopenda mabaya, tupambane kuipoteza ile nafsi yale mabaya yale, tupambane tuyaondoe, tuingie na sisi katika raha, tumwambapai. Na mimi kila siku huwa nasema hakuna mashabiki wanaojua kutamba, wanaojua kuvimba, wanaojua kukera kama mashabiki wa Yanga Africans, isipokuwa tu ndio vile yaani kaupepo upepo tu aka kaupepo upepo tu, ila aka kaupepo kila vita. Mimi nawaambia hakuna shabiki yoyote anaweza kuisumbua mashabiki au wa pembeni pembeni hao, hakuna, hakuna na hatotokea, hayupo hata kama mimi nakwambia yaani ni timu yetu tu
Aya. Asante, asante sana Kigelegele, asante sana Kigelegele.
ndio.
Kwa taarifa yako, asante sana.
Asante sana.
Aya, aya.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.